Pau, K, bye, Paullla bye. Jamani, mtoto anaenda shule. Bye. Tawamisi. Pau usilie basi jamani, bye. Bye.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu na huu ni muda tena ambao tunakutana katika mwendelezo wa habari za burudani, lakini pia matukio na habari mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua unafahamu fika kabisa kwamba tayari kuna uhusiano ambao ulikuwepo kwa muda mrefu sana na umegonga vichwa vingi vya habari juu ya Rayvanny pamoja na Paullla, mtoto wa Kajala. Sasa leo rasmi ameondoka kuelekea shule. Ameshaenda shule, jambo ambalo wengi sana hawakutarajia, japo yalikuwa yanasema maneno mengi mengi. Naona Rayvanny sasa ameamua kuthibitisha na kumpeleka kweli huko na kumpeleka moja kwa moja huko chuo. Sasa nini ambacho kimefanya hawa watu akaenda shule sasa? Sasa kupitia ukurasa wa Lamata Lea ambaye tunajua ni mara nyingi sana huyu ni director na producer wa ile filamu ya Jua Kali, lakini pia ni mtu ambaye yuko jirani na ana urafiki mkubwa sana na Kajala, lakini pamoja na Paullla. Ni kama family, tunasema ni ile watu tunasema ni family friend, ni mtu ambaye yuko jirani na familia hii, hawa ni marafiki. Sasa ameshare video fupi ama video ndogo ambayo inamuonyesha Paullla akiwa na mama yake Kajala na analia kuondoka, yuko airport tayari anashindikizwa kuelekea nje ambako amesema atasoma huko nje. Sasa Lamata Lea kama mmoja wa wanafamilia ameamua kutusanua jambo hili ambalo nasi tumeona si vema mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua kulifahamu. Ungana nami katika hii video utalifahamu hapa hapa mwanzo mpaka mwisho, lakini kama huja subscribe basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele moja kwa moja itakupeleka katika ulimwengu wa kuwa mwana familia wa Hatua TV na utapata video zetu moja kwa moja punde zinapoachiwa hewani. Lamata Lea ameandika hivi: sometimes it's hard to say goodbye, ila inapobidi hakuna namna. Go study hard my daughter, education is sexy, beauty with brain. Akaweka akamtagi Kajala, the real Paullla Kajala, akamtaja pia mama yake Kajala Frida, asema hongera shoga, we did it. Akaweka alama ya kucheza pale. Sasa ishu kubwa imekuwa ni kwenye mapokeo ya watu, mafans wake wengi, wengine wamefurahia, lakini wengine wameacha comments kubwa sana. Hapa ananikumbusha momba wangu kwenye production room kwamba hujafasiri maana ya hiyo caption. Okay, kwa caption hii Lamata Lea anamaanisha kwamba wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kusema kwa heri, ila inapobidi hakuna namna. Nenda kasome kwa bidii mwanangu. Elimu siku zote ni nzuri sana na ni nzuri ukiwa na ubongo. Akasema hongera shoga, tumefanya na tumetimiza. Sasa kuna huyu anaitwa Johari Mtamiza, yeye anasema kumbe aisee, huyu amekuja kujibu comment ambayo ilitanguliza atusi pale, lakini wa kwanza alikuwa ni Kajala Frida ambaye ameweka alama za kushukuru na upendo, huku pia akasema kumwiga Mona Lisa mwenzio, mwanae ana akili huyo, lazima arudi zero. Akisema wakimkashifu Kajala kwamba kamwiga Mona Lisa, huku Mona Lisa akasema yeye akajibu akasema yes we did it. Lakini mwingine akasema na nyie mbona mnamsema vibaya mama wa watu na mwanae, ha, kawafanyia nini? Si mtoto anaenda shule, akikaa hapa bado mnamsema vibaya. Lakini pia DJ Choka akaweka congratulations nyingi za Maradi Mketema akisema all the best jamani, akimaanisha kila raheli huko mwendako. Lakini kuna mwingine anaitwa Ndena akasema tunaosoma comments tujuane bwana, kwa sababu zinajulikana comments namna watu ambavyo wamempitia. Lakini pia kuna wengine wengi sana wamezungumza mambo mengi sana kwamba sasa ameondoka Paullah, njia iko wazi kabisa kwa Faima. Mwingine anasema mnasahau kuna walizaa wakaacha watoto na wakarudi shule. Mpo bize kumlaumu huyu binti kisa mnajua mwanaume anayetembea naye. Mimi naamini atasoma na atafanikiwa. Sasa wengi wakasema hongereni, mmejua kuwanyamazisha wambea. Wengine amesema kwa hiyo field hapo next level, kashamaliza au kapoteza logbook. Da, isewa bongo siwawezi bwana. Yeah, of course wengine wanasema hapo hakuna masomo, mnakompeleka huyo binti ise. Mwingine anasema good luck Pau wangu. Watu wengi sana wanampongeza, lakini pia changamoto ni nyingi sana kwenye comments. Sasa mashabiki ambao wanajiita Team Paullah wako hapo wanasema nenda Paullah kasome, zimeongozana comments nyingi sana. Mwingine anasema akaja akajibu na ukasome kwa bidii, mwingine akaja akajibu tena chini bidii isiyo na mfano. Mwingine akasema na huo mfano hata ukiwepo usikupate wewe Paullah. Na wamejibizana wengi sana. Mwishoni akasema juu ya yote ni Team Paullah na lazima utafaulu kwa kiwango cha juu. Mwingine akasema wo, haya wale wa Mbeya, oh, Paullah hasomi, mpo tayari na anaenda kusoma nje ya nchi kabisa, chuo cha kimataifa, japo bado hawajatuthibitishia kwamba ni chuo gani ambacho ataenda ama ni nchi gani. Sasa hapo ni kitu ambacho bado hawajatuthibitishia, japo Baba Levo tunajua ni Chawa Promax wa WCB, yeye amejaribu kuthibitisha kwamba tayari the real Paullah ameshaondoka na ataenda kusoma. Of course imetimia kama alivyosema na ameenda kusoma kweli. Je, sasa wao wenyewe wanazungumziaje? Kwa mfano tukimzungumzia Kajala, je, yeye anasemaje? Tofauti na matarajio ya wengi sana, Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na binti yake, alafu akasema I asked God for a best friend, he sent me my daughter. Anasema nilimuomba Mungu anipatie rafiki, akanipatia, akamtuma mwanangu. Lakini kwenye Insta story yake aliandika, ameweka vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha baba na mtoto. Kwa mfano video moja baba na mtoto akicheza, lakini pia ameonyesha amemwishi mtoto mwingine ambaye ni rafiki yake birthday, lakini anasema be forgiving, be understanding but not be a fool. Hajaongelea jambo lolote kuhusu safari ya mwanaye, jambo ambalo wengine wamesema huenda kwa sababu anafahamu fika maisha ya wabongo, kwa sababu muda mwingi huwa wanamwataki mwanaye. Sasa so far so good ni kwamba wale ambao walikuwa wakimuombea kwenda shule tayari ameshaenda shule na habari ni njema. Hapo baadaye nadhani watatujulisha ameenda chuo gani ama shule gani huko nje ya nchi. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo, ni muhimu sana. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu moja kwa moja inayokwenda kwa jina la Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokufanya upate video zetu muda wowote zinapopandishwa hewani. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.